J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Hila na uomba uongozi wa Yanga, hii mechi ya Mazembe watuachie sisi wenyewe mashabiki. Kitendo walichofanyiwa mashabiki wetu Kongo hatutoweza kukivumilia. Iwe mvua iwe jua, tunazungumza mapema. Hii hatuogopi chochote kile. Mashabiki jana kuna baadhi wanarudi hawana simu wala hawana viatu. Mashabiki wa Yanga walichofanyiwa wapi Kongo? Sisi Yanga kanuni yetu, Waislamu wanasema
Nasoro, umeona kilichotokea MC Alger pale? Mashabiki hawaingii uwanjani kwa sababu ya baadhi ya vitendo ambavyo CAF hawaungani navyo. Mnataka kufanya vurugu?
sisi hatutowafanyia vurugu ndani ya uwanja. Kwanza lazima Mazembe jana huko. Si ushaelewa? Kwanza mashabiki wa Yanga wamewekwa mzunguko, na wakati mgeni awekagi mzunguko. Hila sisi tunawaambia Mazembe wajue Benjamin William Mkapa kuna gorofa 6. Si ushaelewa? Benjamin William Mkapa kuna gorofa 6. Kwa hiyo viongozi wa Yanga kama wananisikia, gorofa ya mwisho ndio wanaenda kukaa mashabiki wa Mazembe. Ndio walichotufanyia sisi kule. Watu jana wamekaa mzunguko kama umeona. Tena kwenye kona. Nilikuwa nauangalia vizuri sana ule mpira. Tena kwenye kona mashabiki wa Yanga wamewekwa.
Ndio wale walikuwa wanamuita kibabaga wanamtuma. Haujaona ile video kwenye kona hapo.
Hiyo sijaona, lakini mashabiki wa Yanga walikuwa kwenye kona. Ile sisi lazima tulipe.
Kwa mnawaweka wapi kwenye kona?
Waende gorofa 6 juu mwisho. Benjamin William Mkapa ina juu kabisa. Tena kule upande wa jua.
Bwana.
Hey, ujue kuna kitu kimoja, Watanzania tunawatetea sana wageni na tunawakumbatia sana wageni. Ila timu zetu zikienda nje zinapata tabu. Inafikia hatua na sisi sasa tuwape tabu. Sio tunawapokea kama mayai.
Kwa hiyo Nasoro bwana, mnarudisha ule ubaya ambao mwafanyia.
Lazima alikiswasu haku. Hani kisa Waislamu wanakuambia kisasi kurudisha ni haki. Sio ushaelewa? Kwa hiyo lazima wapelekwe juu.
Ghorofa ya 6.
Gorofa 6. Alafu ile sehemu ya juani.
Bwana.
Kwa sababu ujue sisi wa Tanzania tuna amani na utulivu.
Lakini Nasoro, wizi upo kila sehemu, hata Benjamin Mkapa watu wanaibiwa. Watakuwa wamefanywa makusudi kuibiwa simu, viatu.
Nimewasiliana na wenzangu waliokuwepo kule. Walikuwepo wanaambiwa ukitaka kutoka lazima unyoshe mikono juu. Tena na askari. Si ushaelewa? Tena na nani? Na askari. Kwa sababu labda nikwambie kuna godi Yanga kule, kuna mwalimu. Si ushaelewa? Mwalimu hana hadi simu. Mwalimu Yanga akachukuliwa mpaka simu.
Wakina nani wamechukua sasa?
Umeelewa? Mashabiki wanafanyiwa na mashabiki wa Mazembe, askari wanaona hilo wamenyamaza kimya. Jessica kapolwa mpaka hela. Si ushaelewa? Mpaka hela kachukuliwa. Si ushaelewa? 95% mashabiki wa Yanga walioenda kule ndio walifanywa ubaya. Ila sisi wakija hapa tunawakumbatia. Si ushaelewa? Sasa si tushachoka.
Nyinyi mnatakiwa mualize kwenye matokeo sasa.
Sisi kuwaliza kwetu sio kuwapiga. Nisikilize, au sio kuwapola. Sisi kuwaliza kwetu inabidi tuwapeleke gorofa ya juu, juani kule, alafu ndani ya pichi wanachukua kipigo, wakitoka hapo wataenda kuhadisiana. Kama wale wakija huku tuwapokee vizuri.
Lakini Wakongo ndugu zetu, watakuja ni wa hapa hapa Dar es Salaam.
Hawe wa Dar es Salaam, hawe wa shamba. Mechi itakuwa ya Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Yanga Afrika ndo anapanga mwenyeji anafikia wapi. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga akishapanga hata kafu hawezi kuzuia, kwa sababu yeye ndo mwenye mechi yake Yanga.
Hata timu mtaipangia pa kufikia.
Sawa. Timu itajua yeye hoteli ya kutafuta. Si ushaelewa? Ilo ukishaingia uwanjani, uwanja wa Benjamin William Mkapa unakuwa upo chini ya Yanga Afrika. Si ushaelewa? Utapanga mgeni anakaa wapi? Kama sisi jana walipanga wao, sisi tukakae wapi? Kwenye kona. Kwa hiyo hapa sisi wakija tuwapeleke gorofa 6. Kwa sababu gorofa 6 ukimwangalia kibabage chini huku unamuona mfupi kabisa. Si ushaelewa? Hata ile sauti yao huku ifiki. Ndio hicho kitu cha kufanya.
Sasa tuje kwenye mahesabu Nasoro, nilikukatisha hapo mwanzo. Kwenye mahesabu nasema Yanga inafuzu hatua ya robo fainali. Mchezo wa jana Al Ahly dhidi ya MC Alger, kwenu pia umewapa fursa kwa Al Ahly kushinda mchezo wa jana.
Kwanza katugea ndo njia nyepesi zaidi baada ya Hilal kushinda. Kwa sababu angeshinda, angefungwa yule jamaa angekuwa na 7. Tayari kashatuacha gepu kubwa. Si ushaelewa? Sasa mpaka sasa hivi tunavyosimama, yule bwana sika tuacha pointi 3. Sawa? Sisi tunacheza na Mazembe. Yeye anaenda kucheza na Al Hilal nyumbani kwake. Al Hilal kusudi afuzu lazima amfunge. Si ushaelewa? Amfunge au sare. Atakuwa hapo Al Hilal tayari kashakata tiketi ya kufanyaje? Ya kwenda. Sisi hapa tukimuua Mazembe tunakuwa na pointi 4. Si ushaelewa? Tukiwa na pointi 4, Ibenge mechi kaiomba hapa. Sawa? Na yeye atakuwa tayari kashafuzu, sisi tunaenda kumpigia lungu 2.
Nini? Au inachezwa hapa?
Kaiomba hapa, mechi inachezwa hapa. Hii kana utakuwa nakwambia mimi. Mechi yetu sisi na Hilal inachezwa hapa.
Vipi wakati wao hata mechi ya nani walisafiri wenzenu, walienda wale nani Mazembe walienda kule wanapocheza ligi.
Hiyo Yanga Afrika nakwambia mechi inachezwa hapa Benjamini.
Kwenye mmewaomba, mmetiatia huruma kwa Al Hilal.
Hatuombi. Hata mechi na Mazembe kwenda kuangalia haina mashabiki. Wale hata mwaka jana hivyo, kwa sababu hapo kundi moja na Yanga. Wasingekuwa kundi moja na Yanga, wale mechi zao zinachezwa Benjamini.
Mmefanya mkakati, mnanunua matokeo.
Hatununui matokeo na wala hatuwezi kununua. Wale sisi tunawamiliki kabisa. Sio hapo kuna makosa madogo tu tuliyofanya, ila tunawamiliki vizuri kabisa.
Unaona pia alopigwa jana Mwarabu lile.
Kapigiwa Mwarabu sio Yanga Afrika. Sisi tulifungwa hapa makosa yetu wenyewe. Ball position tuliongoza sisi. Shoot on target tuliongoza sisi.
Alopigwa jana kwao aliwaadhibu nyie pale 2-0.
Alituadhibu kwake. Si ushaelewa? Alituadhibu kwake, anakuja William Benjamin William Mkapa. Si ushaelewa? Hamuulize Blues Daddy Yanga nani?
Kwa tubakie kwenye pointi kwamba mnataka mgawane matokeo au Al Hilal wawape matokeo kwa Mkapa.
Sisi hatugei matokeo. Sisi tunachukua pointi 3. Nimekwambia kila aliyotufunga lazima tulipe kisasi. Hii lazima, kila aliyotufunga lazima tulipe kisasi kabla makundi hatujamaliza.
Sasa Ibenge sasa kwa kashafuzu hawezi kukaza fuvu.
Akaze, asikaze, sisi pointi 3 zetu anazo yeye. Na mechi ya mwisho tunamaliza na Mwarabu Benjamin William Mkapa. Shughuli
Kwa kwenye kundi Yanga anaenda Yanga na Al Hilal.
inaonesha, sio kutafuta, inaonesha kabisa.
Kutoka kwa wa mwisho mpaka kwa wa pili.
Hata mwaka jana tulitoka kuwa wa mwisho mechi 3, tulivyopanda moja kwa moja mpaka kwenda kuongoza kundi. Na hii nakwambia tena, hakuna sababu, hakuna kitu chochote kwenda kuzuia Yanga kucheza robo finali. Hii kana nilianza kuongea mechi 2 tumefungwa. Hii leo narudia tena. Yanga hakuna inaweza kuzuia. Nimekuambia mwaka jana mechi 3 tuna pointi 1. Mwaka huu mechi 3 tuna pointi 1. Tunaenda kucheza robo finali. Sisi viongozi wetu wanafanyaga finishing jioni. Yaani muda wa kumaliza sio mwanzo.
Wakati azungumza viongozi timu imewapalia.
Hakuna kiongozi timu lompalia. Alafu pili, sisi hatuongozwi na wauni. Sisi tunaongozwa na viongozi wa LD. Panawezekana wanakuambia inawezekana. Kama haiwezekani wanakuambia haiwezekani. Si ushaelewa? Mpaka sasa hivi viongozi washatuambia inawezekana. Na blaza inawezekana. Si ushaelewa?
Hataki kusema ukweli kama timu ime drop.
Ingekuwa ipo ovyo, Wanasimama tu wanatuambia tu si viongozi wetu hawana shida, kwamba jamani hapa tayari mwaka huu sisi tumefeli. Sisi tunakubali matokeo tumefeli. Si ushaelewa? Sisi tofauti na wao.
Mashabiki wa Yanga wamezoea burudani, uwaambie kirahisi hivyo watakubali?
Na ndio maana hawajaambiwa kwa sababu burudani bado ipo. Yanga inaenda kucheza robo finali, Yanga inachukua kombe la hapa, mzuiaji hakuna.
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Anaenda kuchukua Yanga kombe na Yanga inaenda kumtoa mfungaji bora wa ligi kuu hii, Prince Dube Mpumelelo, mtoto wa mfalme.
Bado maoni yako, lakini pia kile ambacho nakiamini Prince Dube ndio top scorer.
Bado naendelea na bado nitasema Dube ndio top scorer wa nchi. Na Dube ndio mchezaji anaenda kufunga hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu. Maana mpaka leo hajafungwa hat-trick.
Upo Nasoro kila siku natuahidi.
Na naendelea kuongea na hili nitaliongea lakini mtakuja kunielewa.
Hii mara ya mwisho tunakuja kuitimiza ahadi mapema, tunakupigia simu.
Hakuna shaka Dube ndo kashaanza. Jana akafunga goli analia afu anafuta hivi. Maana anatoa nuksi. Nuksi maana inaondoka, shari shughuli ishaisha.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.